Karibu Tuzo Online.
Karibuni sana. Leo tumekuja hapa kwa jambo moja tu, ni kuwaelezeni matokeo ya kesi iliyofunguliwa na Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya Haji Sunday Manara ambayo tumeshaikalia kikao, tumeshaizungumza na leo ni kusomewa uamuzi wa kamati kuhusu kesi hiyo. Kwa wale ambao mnaandika, jina langu kamili ni Kichere Mwita wa Isaka. Hiyo Kichere kuhakikisha umeweka R sio L. Watu wengi wanakosea hiyo. Na huyu bwana ambaye ni katibu wangu anaitwa Walter Lungu, sio Rungu. Huyu ni L, mimi ni R. Nafikiri tumeelewana hapa. Sasa moja kwa moja nitamruhusu katibu wangu ambaye ndio huwa anatuchukulia rekodi yote asome muhtasari wa kesi na maamuzi. Baada ya hapo, kama kuna mwenye maswali ataniuliza mimi mwenyekiti. Tumeelewana jamani? Utanyoosha mkono, nitakuchagua, utaniambia swali lako na mimi nitakujibu kadri ninavyoelewa. Karibu katibu.
Shauri la maadili namba 6 la mwaka 2022 kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF dhidi ya ndugu Haji Manara. Maelezo ya shauri. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikutana kuanzia tarehe 11 Julai 2022 katika ofisi za TFF zilizoko katika uwanja wa Kumbukumbu ya Karume, Dar es Salaam. Katika kikao hicho, kamati ilipitia malalamiko yaliyowasilishwa na sekretarieti ya TFF kumhusu ndugu Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambaye anadaiwa kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF ndugu Wallace Karia siku ya Jumamosi tarehe 2 Julai 2022 kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho.
Sasa baada ya kusikia makosa ambayo yameainishwa hapo na kamati, mwisho wa siku kamati imeamuru Haji Manara kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka nje na ndani ya Tanzania, huku pia akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hicho ndicho ambacho kimemkuta Haji Sunday Manara kwa makosa ambayo aliyafanya. Umeonaje hukumu hiyo? Tuandikie maoni yako hapo chini, na kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.